We have no business with FBI or Ugandan government. All that we know is that Guantanamo Bay is in Cuba, but unknown to us and unknown to millions of Kenyans is the second Guantanamo in a country which is neighboring Kenya.
That was yesterday, when the Supreme Council of Kenya Muslims condemned the government's treatment of 12 Kenyan citizens suspected of involvement in terrorism. And today, we paid a visit to the silent victims of the renditions, the suspects' wives. Meet Nathifa Ali, wife to one of the first suspects arrested in connection with the twin bombings in Kampala, in which 74 people were killed and taken to Uganda. That was 3 months ago.
Yeye labda atawachiliwa ama hatawachiliwa, we nenda tu. Sasa na akaniuliza, akaniambia na usiwahi uliza hii maneno. Usiwahi sema ati wewe mume wako yuko wapi. Usiseme ati na kuadvise kwamba kama baba yako. Ndio sasa mimi nikarudi nikamuuliza, sasa mnampeleka wapi? Akasema sisi tumekwambia tutamwachilia tu. Hamna tatizo, utampata mwingine kule nje, wewe nenda.
Nathifa, who is 7 months pregnant, decided to move after the arrest from Mlolongo to Kiamaiko village to live with her mother in her one-bedroom house. She maintains her husband is innocent.
Hii maneno nimechanganyikiwa kabisa. Sielewi inaendelea vipi.
Nathifa is not alone. We meet Zuhura Suleiman, who until her husband's arrest 4 months ago opted to relocate their 4 children to their grandmothers for safety. She also strongly denies any involvement by her husband in the attacks, her pain evident in her stare.
Na katika Kenya hii kuna koti. Kwa hivyo kama alikuwa na makosa yoyote wangemchukua wampeleke kotini hapa. Kama atapatwa na mashtaka yenyewe afungwe kama wafungwe wengine. Kama atapatikana na mashtaka aachiliwe, lakini si kumchukua kumpeleka Uganda. Hiyo ni kumaanisha hawa jaji wote wameandikwa Kenya hakuna kazi wanafanya.
Zuhura now lives with her sisters, who she says have been a source of comfort until the truth about her husband is established. Yet we meet another family in Mombasa pondering on the government's response concerning the arrest of a man named Abdul Malik, suspected to have been behind the Kikambala bombings. Malik is said to have been extradited to Guantanamo Bay without the knowledge of his family.
Kwa nini iwe wale washukiwa wa vita vya baada ya uchaguzi wasipelekwe na mtu mmoja tu abebwe apelekwe na serikali isishughulike?
The rest of the 12 in Uganda and their continued stay there raises more questions than answers on the government's handling of the renditions. In the meantime, the families hope for justice, wanting by the day. Eric Njoka, KTN Newsnight.